Kila nchi duniani ina taratibu zake, lakini pia ina mwongozo wake na sheria zake ambavyo yenyewe inataka wananchi waishi kupitia taratibu hizo na sheria hizo. Kwa upande wa nchi ya Korea Kaskazini, yenyewe ni moja kati ya nchi ambao wasichana wanaadhibiwa kwa kutazama tamthilia na kusikiliza muziki wa kidunia au muziki ambao ni wa nje na nchi ya Korea Kaskazini. Umeona? Na kinachoendelea sasa hivi Korea Kaskazini ni kuhusiana na Korea Kaskazini inashutumiwa kuwaadhibu hadharani wasichana wadogo na vijana wanaotizama tamthilia au televisheni zilizopigwa marufuku nchini humo, ikiwemo televisheni za Korea Kusini, China na mataifa ya Magharibi. Na video mpya inaonyesha au imesambaa ikionyesha kundi la wasichana wadogo akiwemo mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 akigombezwa hadharani na kukamatwa kwa kosa hilo la kutazama tamthilia, lakini pia kusikiliza muziki wa kidunia ambao pia amekamatwa na polisi wa Korea Kaskazini. Na serikali inafuatilia vikali na kudhibiti mtiririko wa habari ndani ya mipaka yake, na inakataza raia kusikiliza miziki ya kigeni, filamu na tamthilia za kigeni, ambapo wanaokiuka sheria hizo hukumbana na adhabu kali, ikiwa ni pamoja na kuadhibiwa hadharani, lakini pia kufungwa gerezani na hata kunyongwa wakati mwingine. Umeona? Kwa adhabu ndio hizo endapo ukikamatwa ukiwa Korea Kaskazini, ukikamatwa unatazama tamthilia au unasikiliza miziki ya kidunia, miziki ya kigeni. Lakini vyombo vya habari vya Korea Kusini vinaendelea kupenya Korea Kaskazini kupitia wanaharakati wa Kusini ambao hutumia USB zilizojaa drama na muziki kwa kutumia maputo ili kuweza kupenyesha kuingia Korea Kaskazini na kuruhusu vijana lakini pia watu mbalimbali kuendelea kutazama drama, yani tamthilia, movie na muziki pia kwa kupitia njia ya maputo. Sasa hizi ni taarifa kutoka Korea Kaskazini ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi, zimeshika headlines sana. Ndugu yako hapa Simon, nikaona sio mbaya nikusogezee ili uweze kufahamu nini kinaendelea kwa upande wa Korea Kaskazini. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kusogezea taarifa zote zinazoendelea duniani kote, ndio maana niko hapa ndani ya Kiswahili TV. Endelea kutufuatilia, endelea kubaki na sisi kwa kubonyeza maandishi yameandikwa hapo chini subscribe yenye rangi nyekundu, lakini pia turn on notification ili wa kwanza. Yani nikisema turn on notification namaanisha bonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunaziweka hapa. Mimi naitwa Simon, kwenye mitandao ya kijamii unanipata kama Morning Himself_TZ. Kote huko duniani kote unaweza kunipata kwa jina hilo kwenye mitandao ya kijamii, lakini sisi tunaitwa Kiswahili TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana Kiswahili TV Online, Instagram Kiswahili TV Online, Facebook Kiswahili TV Online, TikTok na Kiswahili TV hapa hapa YouTube. Stay tuned.